Oh yeah, it's a beautiful day. Jumapili tulivu iliyotulia, nasi tumetulia kukuletea na kukuhabarisha habari zote muhimu zilo trending ndani ya mitandao ya kijamii. So siku ya jana bwana Zuchu alifanya kitu ambacho kilienda kwa astonishing kwa kila mtu, yani kila mmoja alishangaa bwana, hususan ni kuuza tickets zaidi ya mara mbili za VIP bwana, na kuisha zote, yani sold out. So yesterday kuna kitu ambacho kilitokea ndani na katikati ya show hiyo, na kila mmoja aliduaa kwa mshangao bwana, hivi ni kweli? So kitu kilikuwa bwana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano bwana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bwana, kwenda live na kumpigia mwanadada Zuchu bwana on stage. So ilikuwa kama hivi.
Ametupigia simu mama yetu, Rais wa Tanzania, Mama Samia Suluhu, piga kelele! Tunyamaze kidogo, mama anataka kuwasalimia Wazanzibari.
Chobi. Sio Chobi huyo, ni sio Chobi.
Mama ongea, tunakusikia. Hamjambo? Wamesalimika mama, wamesalimika. Sikiliza. Mama anasema anawapenda sana na anatakia kila la heri.
Oh yeah, so tulitegemea kuwa Zanzibar ni nchi ambayo kuwa mziki wake upo low, yani upo chini bwana, lakini siku ya jana bwana, hata mkuu wa mkoa alienda on a backstage na kuelezea machache na kuongeza hadi muda bwana. So ni kitu cha kujivunia, na mwanadada Zuchu Zanzibar ameenda kuienua kiasi fulani na kupaisha mziki wa Zanzibar. So watu wengi waliduaa na watu wengi walijiuliza maswali mingi bwana, imewezekanaje? So kwa sababu kuuza tickets zaidi ya mara mbili za VIP na kuisha bwana, yani sold out. So kitu cha mchezo. Tumeshuhudia show nyingi ambazo zimetokea Zanzibar, haijawahi kutokea show kama ya jana aliyoifanya mwanadada Zuchu. So big up sana kwa kutufuatilia Nyera Media, na hii ni Nyera Media. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, like, share and comments ili kujipatia updates zote ambazo zinatokea ndani ya mitandao ya kijamii Tanzania na nje ya Tanzania. Nite Hanson TZ ama Instagram page yangu Hanson_TZ, TikTok Hanson_TZ.